Na Mwakenya, natumai mahali popote pale mlipo mubuheri wa afya, na mimi ni Mercy Blessing kutoka Kenya Digital News, na leo hii nipo hapa jijini Nairobi kuzungumza na wananchi, tusikie wanasema yepi ama wana maoni yepi kuhusiana na kinara wa ODM Raila Amolo Odinga kuweza kujiunga na serikali yake William Samoei Ruto. Ninaye hapa ambaye ni mtetezi wa serikali, mwanaharakati ambaye amekuwa akizungumza sana kwa muda mrefu. Hebu tusikie yeye amekubaliana na hayo ama bado anayapinga. Karibu sana.
Naam.
Naam, waitwa nani?
Shukran jazira. Mimi naitwa Isa Bakari Mohamed.
Naam.
Na mimi ni Mkenya na mimi ni mzalendo.
Naam.
I'm a Kenyan and I'm a patriotic Kenyan. Mimi naipenda Kenya na vile tunaendelea na Kenya na hiyo mtaratara, mimi nafurahia kabisa.
Na umefurahia mambo ambayo yameweza kufanyika leo hii pale KICC, Raila Amolo Odinga kuweza kutia saini kufanya na serikali yake William Samoei Ruto?
Hiyo kwa yule ambao hakuwa ameitarajia ndiye atakuwa na bugudha bugudha na joto mingi, lakini sisi tulikuwa tunayatarajia. Maana katika nchi ya Kenya kuna mkataba ambao unakubali ya kwamba vyama zina uwezo wa kushirikiana na kufanyia pamoja na kuendeleza majukumu yao ya kisiasa pamoja na kujenga taifa. So kwa hivyo sisi kama wanadau wa UDA tulipokuwa hapo tulitarajia kwamba ODM itakuja na tutachapa kazi pamoja. Maana Mheshimiwa Rais Ruto alisema ya kwamba hii ni serikali ya broad based. Na kama ni serikali ya broad based, kila mtu ambaye ana maoni na ujuzi ana ruhusa ya kuingia ndani. Ndiposa ODM ikajitokeza na sisi tukaikaribisha. Naam.
Na tunayakumbuka maneno yake kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga akisema kwamba hata tumpe Ruto miaka 100,000 hataweza kubadilisha kitu chochote. Leo hii wapo ndani, labda nyinyi mwazungumzia vipi?
Hizo ni semi tatanishi za siasa na kawaida zipo wakati siasa imeshika kwenye kilele, tarajia maneno kama hayo. So kwa hivyo ukiona kwamba Raila alikuwa anampinga, kumbuka kwamba katika siasa there is what we call there is no permanent enmity and there is no permanent friendship in politics. Na siasa hivyo ndio tabia yake, hatuwezi kuigeuza. Kama hapo awali Raila alikuwa anamzomea Mheshimiwa Rais na hivi sasa ameamua kufanya kazi na yeye kisiasa, basi hiyo ni jambo la kawaida kwa mtu ambaye amefanya political science. Hayo ni matokeo ya siasa, na pahali kuna demokrasia tarajia vitu kama hizo. Naam.
Na tunamkumbuka William Samoei Ruto wakati mmoja akidai kwamba hii serikali ya mwaka huu hakutakuwa na mambo na handshake. Na ule mzee wa kitendawili amezoea kila serikali, leo hii ameingia kwa ile serikali yake William Samoei Ruto. Labda ni kitu gani haswa kimeweza kumsukuma akamleta Raila Amolo Odinga tena kwa ile serikali alisema kwamba hatutamkubali?
Nchi ya Kenya imeumbwa kwa miundo msingi tofauti. Ndiposa nchi ya Kenya ni tofauti na Somalia, nchi ya Kenya ni tofauti na nchi ya muungano ya Tanzania, nchi ya Kenya ina utofauti na nchi ya Uganda, vile vile tofauti na Ethiopia. Na ndiposa nikakwambia kama rais alikuwa amesema ya kwamba hatafanya kazi na kinara wa ODM ambao alikuwa upande wa upinzani, alikuwa anamaanisha. Lakini sasa kulingana na nchi yetu ilivyo na miundo msingi tofauti na nchi zingine, inafika pahali unaona ya kwamba ule bana yuko upande wa upinzani, lakini ana maono ya kujenga taifa kwa ajili ya taifa na kujenga taifa, basi mbona nisimlete pamoja? Ndiposa Mheshimiwa Rais aliona ya kwamba hata kama alikuwa anamzomea katika ile hali ya kupingana kisiasa, mwisho akaona ya kwamba hata kama yuko kando, lakini ameonyesha kwamba ana kitu ambayo kinaweza leta inaweza leta mabadiliko kwenye taifa, mbona nisimlete? Naye rais Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika upande ya upinzani kule akamwadvise kwamba hata kama tuko utofauti, mwishowe kitu ya maana ni katika kwenye nyumba. Mko pale kwenye nyumba, labda umeoleka, uko na bibi yako ama mke ana bwana yake, mtazozana, but at the end of the day lazima muimprove maisha ya nyumba yenu. At the end of the day, Kenya ndio kitu cha maana. Remember, this nation does not belong to Raila. The nation does not belong to Ruto. The nation does not belong to me, either you or any other person. At the end of the day, we have the responsibility for this nation. And that's why Rais William Samoei Ruto alikaa chini akaona haina haja nikuwa na msimamo mkali, lazima nilegeze kwa ajili ya kujenga taifa. Akalegeza kweli, akaona Raila alikuwa na maono ya kujenga taifa, basi wakakaa chini wakafanya mkataba. Na baada ya kufanya mkataba, kumbuka hapa awali alikuwa ameachilia sasa, kulingana na upinzani na maswali mengi, wacha tufanye broad based government, wakuje basi waongeze haya maswala yao ndani tuweze kujenga taifa. Kumbuka kwenye katiba hakuna upande wa upinzani, katiba haijaweka upinzani, imeweka tu serikali. So kwa hivyo baada ya serikali kutengezwa, kila mtu anaweza leta maoni yako ya kujenga taifa.
Naam.
Naam.
Umezungumzia mambo ukasema kwamba kinara wa ODM ako na mtazamo wa kujenga nchi, na tumeona kwa serikali zote ameweza kuingia kwa serikali. Kwa nini hiyo mitazamo yote angeleta kwa hizo serikali amekuwa aunde nchi? Manake tunamkumbuka William Samoei Ruto akisema kwamba aliingia kwa serikali yake yao na the former president ambaye ni Uhuru Muigai Kenyatta akasema kwamba waliweza kuharibu Kenya, wakaweza kukula pesa ya Wakenya. Sasa hivi ni kitu gani hasa itakuwa na tofauti?
Hilo ni swala mwafaka ambalo hatuwezi kulitupilia mbali.
No.
Lakini kumbuka rais nani, mheshimiwa kinara wa ODM ni Mkenya kama mimi, ni Mkenya kama wewe, kama mtu yeyote ambayo ni Mkenya. Na katika hiyo hali hiyo hiyo, yeye pia ana haki ya kuongezea chochote ambacho anakihisi kwamba kitaleta mabadiliko kwenye nchi. Haijalishi ni msimu wa serikali gani. Kimfano, kuna serikali ya mwaka iliyopita ya awali ilikuwa ya Uhuru Muigai Kenyatta. Kuna technocrats walikuwa wakaongezea idea zao. Kuna the same same technocrats ambao tena wanaongezea idea kwa hii serikali. So kwa hivyo mbona Raila kama Mkenya ana haki kama za hao technocrats ambao pia wameongezea kwa hizo serikali zote? Ye pia lazima aongezee mchango wake wa kujenga taifa kwa kila serikali.
Ndiposa nimeuliza kwamba kwa kila serikali amekuwa huo mchango ambao amekuwa akichangia pale, kwa nini hatujaona manufaa yote kwa sasa hivi? Manake tunakumbuka wakati William Samoei Ruto akipiga debe pale akisema kwamba wakati wa Uhuru Kenyatta unga ilikuwa 200, sasa hivi unga imekuwa hiyo mnasema 100, lakini ukienda kule kwingine ni tofauti sana. Sasa hivi Raila Amolo Odinga ameingia hapa, kwa nini kama ni kuingia asiingie yeye mwenyewe, lakini si kushia ile serikali? Kama ni CS waweze kupewa wa CS wale wengi, kama ni PS aweze kupewa wale. Mbona wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta hatukuona kitu kama hicho kinafanyika?
Kwanza kabisa mimi ningependa kukwambia kwamba unapoona serikali inayumbayumba, serikali kumbuka ni mimi na wewe.
Naam. Naam. Naam.
The government, it is me and you. Without me and you there is no a government because we are the taxpayers. Sisi ndio tunashikilia serikali. Serikali ni watu, rasilimali ni watu. Nchi ya Kenya bila watu hakuna nchi kama Kenya. Maana sisi ndio lazima tuweze kutumia hizi rasilimali za Kenya tuweze kunufaisha nchi yetu kwa kizazi kijayo. Sasa Raila Amolo Odinga, vile mnavyosema kwamba huwa anaingia katika kila serikali, hiyo ningependa kukwambia kwamba hakuna ubaya wowote. Ndiposa nikakwambia kila Mkenya ana ile hujumu la kuona kwamba kuna kitu anaongeza kwenye serikali yake, ama kuna kitu yoyote anataka kuona kwamba serikali yake imesonga. Wewe ukikaa chini ukasema kwamba kila serikali anakuanga ndani na kuna impact yoyote ambayo analeta, kusema kweli nyinyi mnanishangaza kabisa. Kumbuka hapo awali kulikuwa na kitu kinaitwa Gen Z. Walivuruga serikali, wakazua hamaki, wakasema tumechoka na hii serikali. Ikakuwa kwamba serikali ifanye nini, iende nyumbani. Lakini kumbuka Kenya imeundwa kwa miundo misingi tofauti, ndiposa nikakwambia kwamba nchi ya Kenya ni tofauti na nchi zingine. Tunaenda na msimu wa katiba na miundo kabambe ya katiba. Sasa je, tungesema kwamba Ruto aende, akishaenda nchi ibaki kwenye anarchy, tukuwe na vurugu, tukuwe na stateless nation kama vile Somalia ilivyokuwa, vile Burundi ilivyokuwa, tutakuwa tunaelekea wapi? Ndiposa Raila kwa hekima zake akaona ya kwamba ni vizuri aweke tofauti zake za kisiasa kando, akuje ndani aweze kuokoa hii nini serikali. Miaka 3 ikipita atatoka kwenye serikali tena awachie waamuzi wenyu mchague. Hapo ndio utaratibu wa serikali, ile tunasema mtaratara wa serikali.
Wa nchi, yani mtaratara wa nchi.
Sasa hivi Raila Amolo Odinga yupo katika serikali, wadhani ya kwamba sasa hivi mambo na SHA na SHIF itaweza kufanya kazi, mambo na education sector itaweza kuangaliwa, ama bado itabaki yale vile vile tu imekuwa serikali zingine zikifanya, baada ya kufanya handshake, kusalimiana, wale watu wako pale ndani wanasahau Mkenya yule wa kawaida?
Kwanza ningependa kukwambia kwamba
Naam.
Raila hajajiingiza kwenye serikali. Ruto mwenyewe ndiye alisema ya kwamba mtu yeyote ana ruhusa, hata wewe. Mtu yeyote ana ruhusa ya kuingia. Akaita mkutano vijana ambao wanajiita Gen Z kwa jina, huyo vuguvugu la Gen Z kwenye X, unakumbuka vizuri, tanuia radhi, lakini unakumbuka vizuri kuingilia hapo, walidinda. Akaita mkutano wakadinda, akaita viongozi wao wakasema hatuna viongozi. Akasema ya kwamba sasa, je, mna mchakato ama makaratasi ambayo tunaweza kaa chini tufanye mkataba? Wakasema sisi tuko partyless. Sasa kusema kweli, wao wanasema hawana kiongozi, hawana ukabila, hawana msimamizi, hawana komiti, hawana chochote, yani ni amorphous, anashindwa atashika wapi. Ndiposa civil society group, lobby group zilikuja kwa meza. Raila Amolo Odinga pia ni lobby group. Kuna party ambayo zilikataa kama Wiper ilidinda, Martha Karua na yake Wiper nini inaitwa Liberation Party kwa sasa ikadinda. Basi ODM ikakubali kwenda kufanya nini? Kufanya mkataba wa kuleta marekebisho ili pale ambapo Wakenya walikuwa wamehuzunika warekebishe. Na hivi sasa wamefanya mkataba. Tukitoka mkataba waipatie miezi 3. Yale malalamishi yalikuwa kwa huyu mheshimiwa rais ambao wanasema kwamba SHA haifanyi, mara sijui imepanda, mara chakula imeleta hii. Tuone kama hazitashuka. Kama hazitashuka basi ndio tutasema bana, we kinara wa ODM mwingie kwenye serikali, hatuoni mabadiliko, mbona haya vipi? Hapo sasa ndio tunaweza create what we call the unnecessary decision. Kama siwezi itaja kwa sahi, sitaki kuitaja taja. Nikiitaja kulingana na nini msimamo wangu wa kisiasa inikubali. Hapo sasa ndio Wakenya tena wataangalia waone sasa kama imefail, imekataa, kutakuwa labda na mchezo, lakini mi najua kazi inaenda kutendeka. SHA hata mimi nimeiongelea kidogo, nikalalamika, nikasema hata jana nilisema kama kusema kweli mimi ni mwanachama wa UDA, niko na my party leader, lakini ukweli wa mambo mimi nikigonjeka itapelekwa Kenyatta. Mheshimiwa Rais ambaye is my party leader atapelekwa nini? Nairobi Hospital. So ni kumaanisha lazima mimi pia nipiganie jambo la SHA ili likuwe sawa sawa, liweze kunisaidia saa zile mimi niko taabani. Unajua shida ni yako wewe leo, kesho ni yangu. Leo hii mimi naweza kuwa buheri wa afya, mwishowe kesho ukakuta ya kwamba mimi ndio niko mgonjwa. Maana sasa kuna mgonjwa pahali analalamika, anasema SHA haifanyi. Lazima tumsikize, na kama ukweli haifanyi, mimi ninaambia serikali rekebishe. Isiporekebisha, ningeomba basi wale wasimamizi watolewe, wawekwe watu wengine, SHA ifanye kazi, malalamisho ifanye nini, ishuke chini. Maana mambo ya affordable housing, security ya nini ya mambo ya affordable housing habitat amejaribu, food security amejaribu. Sasa mambo ya SHA universal healthcare ndiye nakataa kupiki. Na hapa najua kuna changamoto, lakini sasa wale ambao wako pale wanazembea kwa kazi, mimi ningesema hivyo. Maana NHIF ilikuwa na udhabiti wa kufanya kazi hiyo, lakini haikuwa na uzito mwingi, lakini SHA imewekelewa uzito mwingi. Nakumbuka SHA ilikuwa nini, NHIF ilikuwa inalipa tu kitanda na vitu kidogo, lakini SHA inalipa vitu mingi sana. So kwa hivyo tumeipatia uzito mwingi, na hizo challenges maybe resources haziko kidogo, ziko kidogo, ambapo zile zilikuwa kwa NHIF haziwezi manage hii. So kwa hivyo hapo ninaona ndio kuna changamoto, na ningependa William Samoei Ruto, wewe ndio kinara, wewe ndio rais. Kama watu wanazembea kwa kazi watoe, ingiza watu wengine technocrats, wachape kazi, kelele ishuke chini. Naam.
Na asante sana kwa kuweza kuzungumza na sisi. Mpenzi mtazamaji, nitakuacha na swali kwamba kilichomshinda mwenzio, je, wewe utakiweza? Hebu tafakari. Hapa ni Kenya Digital News na mimi ni Mercy. Kwaheri kwa sasa.